Naitwa Goodluck Zelote, ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Tanga. Jeshi la zimamoto na uokoaji lilianzishwa kwa sheria namba 14 ya mwaka 2007. Majukumu makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Tanga ni pamoja na kuzima moto, kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto katika maeneo mbalimbali yenye mkusanyiko wa watu kama mashuleni, mahospitalini, kwenye maofisi mbalimbali ya kutoa huduma na hata majumbani, kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na vifaa vya kinga na tahadhari za moto ili moto unapotokea basi uweze kudhibitiwa mapema katika hatua za awali. Lakini pia tuna kazi ya uokoaji, tunafanya uokoaji katika nchi kavu na kwenye maji na maeneo mbalimbali. Kwa mfano, yakitokea mafuriko, imetokea ajali, sisi ni jukumu letu kwenda kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza na kuwaisha wale majeruhi hospitali. Pia tunatoa huduma ya kutoa elimu namna gani wananchi wajikinge na majanga ya moto, lakini pia inapotokea janga afanye nini ili aweze kujiokoa au kupunguza madhara ambayo yanaweza kutokea kutokana na janga hilo. Vile vile tunatoa huduma za kibinadamu kama vile kwa mfano mama mjamzito amepata uchungu, ni yuko nyumbani kwake, labda ni usiku, hana msaada wa usafiri kutoka pale kwenda hospitali, basi anatupigia sisi zimamoto kupitia namba yetu ya dharura ya 114. Then sisi tunatuma gari haraka na watu wetu wa huduma ya kwanza wanaenda wanamchukua wanamwaisha hospitali. Msingi jukumu la kutoa elimu limetusaidia sana, hasa katika upande wa kutoa taarifa. Wananchi wengi wameelewa namba yetu ya dharura ya 114. Na ukiangalia mfano mwaka jana, mwaka wa fedha mwaka jana ambao ni 17/18, matukio yaliyoripotiwa yalikuwa ni machache ukilinganisha na ya mwaka huu wa fedha ambao ni 18/19. Kwa unaona idadi ya matukio yaliyoripotiwa ni mengi kutokana na uelewa wa watu wa namba yetu ya 114. Kwa tunapata taarifa nyingi. Zamani, siku za nyuma, ilikuwa unaambiwa tu bwana kulikuwa kuna moto siku fulani, sehemu fulani, lakini hatukupata taarifa. Hii siku hizi tunapata karibuni matukio yote, asilimia kubwa tunapata taarifa na tunaenda kutoa huduma ya kufanya maokozi na kuzima moto. Kwa hiyo tunaendelea na wito wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee kulitumia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kuliamini, kwa sababu sisi tupo makini kwa ajili ya kuwahudumia wao. Masaa 24 siku 7 za wiki tupo standby kwa ajili ya kusikiliza chochote ambacho kitakuwa kimeripotiwa kwetu. Kwa hiyo kikubwa wao wanachotakiwa kufanya linapotokea tukio la moto, tupigie haraka kupitia namba yetu ya 114. Eleza kwamba kuna tukio limetokea sehemu fulani na madhara yaliyopatikana mpaka sasa hivi ni kitu fulani kimeungua na moto bado unaendelea na ni mtaa fulani karibia na kitu fulani maarufu, ili sisi tuweze kufika kwa haraka. Kwa hiyo ukishatoa taarifa alafu ndio mkiendelea kupambana na moto, inakuwa ni rahisi kwamba sisi tutaweza kuwahi pale haraka, kwa sababu imetokea wananchi wengi wanapambana na matukio ya moto kwanza mpaka yanapowashinda ndio wanatupigia sisi. Sasa tunavyoenda tunakuta moto ushakuwa mkubwa kiasi kwamba unafanya kuuzima tu upoe, lakini tutakuwa vitu vingi vinakuwa vimeshateketea. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wajitahidi kutupa taarifa mapema yanapotokea matukio ya moto. Lakini pia yale mambo ambayo yanakuwa ni hatarishi ambayo yanasababisha mioto wajaribu kuepuka. Kwa mfano viberiti, nyumba yenye watoto wadogo hampaswi kuacha viberiti ovyo, kwa sababu watoto wanapenda kuchezea kuwasha moto. Na tushahudhuria matukio mengi ambayo mioto imesababishwa na watoto wadogo ambao wanakuwa wanachezea kiberiti. Majiko ya gesi haya, wale wanaotumia au sigeli au ni mama au ni nani, hakikisha anazingatia matumizi sahihi ya gesi. Unawasha na unahakikisha umezima. Unapozima usizimie kwenye jiko karidhika, zima paa kwenye mtungi, kwa sababu inawezekana kuna leakage ambayo inatokea kati ya kutoka kwenye mtungi mpaka kufika kwenye jiko katikati pale. Kwa hiyo tunashauri ukishamaliza shughuli zako za kupika, zima kwenye jiko, lakini pia zima kwenye mtungi. Lakini kuna swala la umeme. Swala la umeme pia ni tatizo. Umeme unapaswa kwanza, kila mwananchi ahakikishe kwenye nyumba yake anahakikisha ile earthing system ni sahihi na inafanya kazi, kwa sababu unapotokea shoti ya umeme Au kuna nguvu kubwa umeme imekuja, huwa inamezwa na ardhi kupitia ile earthing system. Sasa kama ile imechoka au haijakaa vizuri, ndio unakuta nyumba inaungua. Kwa hiyo kitaalamu wanasema kila baada ya miaka 5 inapaswa ucheki wiring system ya nyumba yako ili uhakikishe kama uko sahihi, na kama uko sahihi basi mtaalamu aweze kurekebisha na kuweka mambo sawa sawa. Kuna swala la watu wanaweka vitu vingi kwenye switch socket. Kuna simu, kuna redio, si kuna jiko, si kuna nini. Ile haifai na imeshasababisha matukio mengi. Kwa mfano kuna tukio la wiki iliyopita lilitokea Muheza. Tatizo lilikuwa ni hiyo kwamba switch socket ilikuwa imelemewa na vitu vingi, na umeme ulivyorudi basi chanzo cha moto kikaanzia pale pale. Kwa hiyo ni vizuri kingine ni wakumbushe tu wananchi, vijana wetu wanaopita mtaani huko kwa ajili ya kukagua na kutoa elimu, basi wawapokee, wawape ushirikiano na wazingatie kile wanachoambiwa, na tunaamini ya kwamba wakizingatia basi tutapunguza majanga mengi kama sio kuyamaliza. La mwisho kabisa, kuna hizi taarifa tumezipata za kuwepo kwa kimbunga na mvua kubwa. Ni wasi wale watu walioko kwenye mabonde wachukue tahadhari kubwa. Kama unajua eneo lako mvua ikiwa kubwa huwa panajaa maji, basi chukua tahadhari ya kuanza kuhamisha vitu vya muhimu, na we mwenyewe na hata watoto mkae kitahadhari kwamba ukiona imeanza basi uweze kuwa sehemu salama, ukimbilie sehemu salama. Miti mikubwa haturuhusu watu kukaa kwenye miti mikubwa wakati wa mvua kubwa ya upepo, kwa sababu mti unaweza ukakatika, ukadondoka au tawi likashuka likaathiri maisha au mali tulizokuwa nazo. Lakini pia hao watu wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi baharini au usafirishaji, kwa kipindi hichi tunaomba wakae pembeni kwanza, wasubiri mpaka hali itakavyotengamaa kutokana na taarifa tunazozipata kutoka kwa mamlaka ya TMA. Basi ikishakuwa shwari ndio waendelee na shughuli zao, lakini kwa sasa hivi ni kipindi hatari, wajaribu kuepuka. Na unavyosafiri kipindi cha mvua pia ni vizuri ukahakikisha kwamba ukikuta maji mengi yanapita barabara, yana cross barabara, usipite. Ni bora ukachelewa lakini ukafika salama, lakini ukiforce kupita unaweza ukajikuta unakumbana na majanga mengine ambayo yanaweza kukusababishia hatari. Nimalizie kwa kusisitiza tu kwamba namba yetu ya dharura ya zimamoto ni 114. Ukitupigia unatupata, na sisi tuko standby, magari yetu yana maji kabisa kila wakati, na askari wetu wako standby, wako timamu kabisa kwa ajili ya kazi, na tutakuhudumia na kufikia pale ambapo utakuwa umetuhitaji.